Kwa resilience kubwa mlioonyesha katika kipindi kigumu ambacho tumepitishwa. Chama hiki kimepitia misukosuko mingi kwa takribani sasa miaka tangu alipochaguliwa Magufuli. Tumepitishwa kwenye maeneo magumu sana. Along the way tumepoteza wenzetu wengi kwa mamia, wengine wamebaki na ulemavu wa kudumu, wengine wameuawa. Mimi mdogo wangu aliuawa, na wengine wengi mmepata madhira mengi katika kipindi ambacho tumekuwa chini ya utawala wa kidikteta. Na nikisema hivi sina maana kwamba kipindi cha Kikwete labda na Mkapa hakukuwahi kuwa na matatizo makubwa ya kisiasa, lakini tume experience matatizo makubwa zaidi kipindi cha Magufuli, na tume experience matatizo makubwa sana mno kipindi cha huyu mama. Extrajudicial killing, maumivu kwenye familia nyingi, attempt ya kuua chama chetu, attempt ya kumbambikia mwenyekiti Mbowe kesi ya ugaidi. Na sijui kuna mwingiliano wa nani, sauti ni kubwa naisikia, lakini kuna mwingiliano wa maiki. Huyu mama ni mtu anataka kunyamazisha kila mtu kwa njia zozote anazoweza, aidha wakupe hela, aidha wakunyamazishe kwa vitisho, aidha wakunyamazishe milele kwa maana ya kukuua. Na wamenyamazisha wengi. Na tunajua katika wajibu tunaofanya tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wowote. Tumekubali wake zetu wawe wajane. Lakini tukijiuliza, kama sio wewe ni nani? Kama sio sasa ni lini? Tukijiuliza maswali hayo, tumeamua kupuuza uoga na tumeamua kusonga mbele, na tutasonga mbele. Watatunyamazisha aidha tukiwa kaburini, lakini hata huko sauti zetu zitatoka kupigania haki. Taifa hili ni la Mwenyezi Mungu. Ametuumba, ametuweka hapa kwa makusudi yake. Akatupa rasilimali nyingi, akatupa watu wema, watu wazuri. Ametujalia sana Mwenyezi Mungu. Ni taifa ambalo linapaswa kuongozwa kwa kufuata utaratibu tuliokubaliana, na kila mtu apate haki yake. Ndicho tunachodai. Hatuna ugomvi na mtu. Lakini kwa sababu watu wachache wanaamini wao ni binadamu kuliko wengine, na watoto wao ndio binadamu, watoto wenu sio binadamu. Leo nimeona posti ya msemaji wa serikali anaitwa Gerson Msigwa, anadai kuna watu wameandika namba yake kwenye mtandao, na kwa sababu hiyo kuna watu wengi wamemtumia message aidha za matusi, si za kumkejeli, si za kufanya nini. Mimi binafsi, mimi ni mwanademokrasia maisha yangu yote. I don't condone kwa watu kutukana watu, sikubaliani. Hata wanachadema, mimi najenga hoja na hoja zangu ni za moto. Kuna wengine wanaziita matusi, lakini mimi situkani mtu. Nasema ukweli vile ulivyo. Kama ni nyeusi nitasema ni nyeusi. Sasa watu wanaita ule ukweli matusi, wanasema hivyo shehe, lakini mimi hakuna siku utanikuta nimetukana.
Lakini mimi natukanwa sana kwenye mitandao, wakati mwingine na watu inbox, watu wanatumwa wananitukana. I don't care. Mimi na ngozi ngumu, naheshimu maoni ya kila mtu. Unapokuja kwenye public press, unapokuja kuongoza chama kama hiki cha kwetu, kina mamilioni ya watu, kila mtu ana misimamo yake, ana utofauti wake. Anapokukosoa wala sio nia mbaya, anahitaji kueleweshwa. Kuna wengine pia wana nia mbaya, unapaswa kuelewa. Una watu wengi, nchi hii ina watu milioni 65. Sasa Bwana Msigwa, kwa sababu namba yake imetolewa kwenye mtandao, amesema hivi, naomba ile message niisome kwa kifupi. Amesema kuna Nguchiro wameandika namba yangu ya simu kwenye mtandao, na kwa sababu hiyo natukanwa, sijui nimetumiwa message, sijui nini nini. Sasa mimi sina kama nilivyosema, sikubaliani na watu kutukana watu. Tunapaswa kutofautiana kwa hoja, sio kwa matusi. Ameandika maandishi marefu sana, lakini my point ni kwamba shehe, unapokuwa kiongozi wa serikali kwenye jamhuri hii, nchi ni jamhuri, na nataka mnielewe. Samia anafikiri nchi hii ni ya kifalme. Viongozi wengi wa serikali wanafikiri nchi hii ni ufalme wao na watoto wao, nchi hii ni mali yao. Zamani wafalme walikuwa wakifa, unachaguliwa uzikwe, kwamba wewe utazikwa na mfalme, unazikwa naye, kwa sababu mfalme hawezi kuzikwa peke yake, unazikwa ukiwa mzima. Ndio maana tawala nyingi za kifalme Ulaya zilianguka. Mfalme anakula na shiba, na wewe hupaswi kuhoji. Ufalme wa mwisho ni wa Ufaransa, Mfalme Louis wa 16. Wao wanaishi, anatumia fedha za mali za nchi zinakusanywa, yeye anatumia anavyotaka. Watu wakaandamana. Watu walipoandamana, mke wa mfalme yuko juu ya ghorofa, anawaona watu wanaandamana, anauliza hao wanaandamana kwa nini? Wanasema wanadai mkate. Ulaya watu wanakula sana mkate, kama ugali hapa kwetu wa wali. Mkate, ngano, mkate, kila kitu utaona wazungu ni mkate, mkate, mkate. Wanadai mkate, kama mtu aseme wanadai ugali au wali. Antoinette ambaye alikuwa mke wa mfalme anauliza wanadai mkate, haupo? Ndio. Kwa nini wasile hata keki? Yaani mtu hana mkate, wewe unasema ale keki, shibe. Watu wakakasirika sana, wakamkamata mfalme Louis wa 16, wakamgirotini, kugirotini wakamchinja kwa Kifaransa. Sasa tawala nyingi za kifalme zikaanguka, ikageuka. Hata Uingereza ambao wana mfalme, mfalme amebaki simbo tu, lakini shughuli zote za serikali zinaendeshwa na waziri mkuu na bunge. Jamhuri, jamhuri maana yake wananchi ndio wenye mamlaka, viongozi ni watumishi wa umma. Ndio maana ya jamhuri, ndio maana ya neno jamhuri. Nchi hii ni ya Watanzania, ni ya kwenu, sio ya Samia na mtoto wake Abdul. Kama wangechaguliwa, wao ni watumishi wenu, wanapaswa kuwasikiliza nyinyi. Ndio maana ya jamhuri. Na katiba yetu ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi kwa njia ya kura. Sasa mwananchi ambaye ni bosi wako akikukosoa, akikutukana, akifanya nini, Unaweza kumtukana bosi wako? Gerson Msigwa ameita wananchi nguchiro. Sasa sijui kama mnaelewa uzito wa hili jambo. Gerson Msigwa ni msemaji wa serikali. Kauli yoyote anayoisema Gerson Msigwa ni kauli ya serikali. Ni kama Brenda, ukimsikia Brenda amezungumza, yule wa Chadema, Chadema imezungumza. Leo Gerson Msigwa anaposema wananchi wa Tanzania ni nguchiro, ina maana serikali yao inaita wananchi nguchiro. Sasa umezungumza mambo mazito sana. Nilikuwa nasikia maumivu, machozi yalikuwa yananilengalenga. Umezungumza kuhusu Deo. Umezungumza kuhusu mateso uliyopakiwa. Mimi nilikamatwa, mimi makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, nimekuwa mbunge, nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana. Nina mahusiano kimataifa na watu wengi, vyombo vya habari vinanifuatilia. Sheria ya nchi yetu inasema unapokamata mtu ndani ya masaa 48 lazima umfikishe mahakamani. Mimi nimekamatwa mbele ya umma, nimesafirishwa bila mtu yoyote kujua. Nimekwenda nimeshushwa kituo cha polisi Mtumba usiku wa manane. Nimefungiwa, sijui niko wapi. Baadaye kwa sababu askari wengi hawakubaliani na haya mambo, rafiki wakaja pale wakatuambia hapo huko Mtumba. Nimelala pale, familia yangu haijui. Siku tatu nimegoma kula. Na nikawaambia nitafia humu kwa sababu nimechukuliwa, watu wanaona, nimechukuliwa na OCCID wa Central na watu wengine, picha zimepigwa. Sitakunywa maji, sitaonja chochote mpaka familia yangu iambiwe na Watanzania wajue. Ndio maana wakawatangazia nini kwamba tuko naye, yuko mikononi mwa polisi, na wakapigia familia yangu. Sasa mimi nimekaa kituo cha polisi kwa siku 21 kinyume cha utaratibu wa sheria. Siku 21 shehe. Siku 21, siku 9 tu itimie mwezi. Kituo cha polisi. Sijaona jua, sijaona nje, sijaona watu wengine wote wametolewa. Nimekaa peke yangu. Nimekuja nimekalishwa hapo Mburahati kwenye sero tena ya peke yangu siku 7 nyingine. Sasa leo Mgawa amesimamisha hapa vijana, anakuambia mtu amekamatwa tangu mwezi wa 8 kwa sababu amekosana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye hajachaguliwa, mwanafunzi wa chuo, mwezi wa 8 hajapelekwa mahabusu, I mean hajapelekwa mahakamani. Amekaa kituo cha polisi mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, ingawa ameenda kuwatoa mwezi wa 12, miezi 5 mtu yuko kituo cha polisi. Sheria inasema masaa 48 au amefikishwa nani. Kama huna dhamana unaenda magereza. Uzuri wa magereza, utakuwepo na wenzako, utatoka nje, utaota jua. Mahabusu hakuna hilo. Unalala sakafuni miezi 6. Watu wameuawa kwenye miji yao, wamepigwa risasi na watu waliopoka mamlaka ya nchi kwa njia ya udhalimu. Hakuna aliyemchagua Samia, nasema uongo? Wametumia mtutu wa bunduki kuua watu na kujitangaza. Katika mazingira hayo, hao watu wanatuona sisi ni binadamu, wanatuona nguchiro. Wanapotuua Hawaoni binadamu, hawaoni sanctity ya Mungu kutuumba, wanaona nguchiro, wanaona wanyama. Wanapoumiza watu, wanapokamata watu wanaoweka ndani. Gerson Msigwa ametuambia na kauli ya serikali, sisi hawatuoni kama binadamu, wanatuona nguchiro. Ndio kauli ya serikali. Hawatuoni sisi kama tumeumbwa na Mungu, wanatuona sisi ni wanyama, tunastahili risasi, tunastahili kuonewa, tunastahili kufanyiwa kila aina ya dhuluma. Amesimama hapa mke wa Deo, utakuja hapa mama, njoo, njoo. Huyu mama jana juzi, sijui imesoma ripoti ya Jaji Chande. Mimi namheshimu Jaji Chande. Kuna machief justice, kuna cheo ukifikia kwenye nchi ya watu milioni 60 umefikia self actualization. Njoo hapa mama. Nchi ina watu milioni 60 na ina miaka 60. Katika miaka 60 hiyo watu ambao wamekuwa chief justice, wamekuwa majaji wakuu hawafiki 8. Kwa hiyo ni bahati ya kipekee ukafikia level hiyo ya uongozi. Huna tena unachoogopa na kazi yako ni kutenda haki. Mle kuna jaji mkuu wa Tanzania Chande na kuna jaji mkuu mstaafu tena Ibrahim Juma. Wameandika ripoti, wamezungumza mambo mengi. Chadema tutaichambua. Sisi tulipinga na tulisema hawa hawawezi kusema ukweli mwanzo ilipoundwa, kwa sababu mwovu hawezi kujichunguza mwenyewe. Aliyeua watu hawezi kuunda tume ya kwenda kuchunguza mauaji aliyeorchestrate mwenyewe. Tukaikataa tume hii. Lakini jaji mkuu wa Tanzania amesema wametekwa watu 700. Yeye mwenyewe kwa maneno yake, tunajua ni watu wengi zaidi. Miongoni mwa hao amesema watu 400 hawaonekani. Tunapozungumza watu 400, sijui kama mnanielewa. Nyie humu sidhani kama mnafika 400. Wamefika? Hapa mko 300. Kwa hiyo watu wengi kuliko nyie wamepotea. Watoto wengi kama wa kwenu hawana baba. Wake wengi kama nyie hapa mlivyo hivi ni wajane. 400 people. Watu 400. Iran imeanza kupigana na Israel na Marekani kwa upande mmoja tangu tarehe 28 mpaka leo hawajauawa watu 400 kwenye vita hivi. Watu 400 anasema yeye kwa maneno yake wamepotea. Sizungumzi yale mauaji, nazungumza waliopotea, waliotekwa. Kijiji kinakuwa na watu 300, 400, 700, 1000. Ina maana fumba macho, kijiji kizima hakina watu. Jaji Chande anasema hao watu waliotekwa wametekwa hizo kwa sababu za mapenzi, wametekwa kwa sababu za ushirikina, wametekwa kwa sababu si za kibiashara. Sasa Jaji Chande, huyu hapa mke wa Deo ana mtoto wake hapa, ametekwa kwa sababu gani? Huyu mama mume wake ametekwa kwa mapenzi gani? Ambaye leo mtoto wake amebaki yatima. Huyu mtoto ana miezi kadhaa amebaki yatima, hajawahi kumwona baba yake. Jaji Chande anatuambia huyu ametekwa kwa sababu ya mapenzi. Pole pole Mdude Nyagali, watu wengi kwa mamia wamepotea kwenye nchi. Halafu hao watu wana audacity ya kutuambia sisi, wanaweza kututisha eti tukae nao kwa lazima. Tumekataa, hatukubali. Tuko tayari kusimamia haki hiyo, twende kaburini na dunia ijue tulisimamia haki hiyo, tukaenda kaburini.
Na wao watakufa tu, hawataishi milele. Hatutakubali nchi hii ikageuzwa kuwa sisi wote ni ndondocha, kwamba wao ndio binadamu. Tunaishi kwenye nchi ambayo watu hawajui usalama wao. Huyu mtoto wa huyu Deo, unategemea akikua akaambiwa babake alifanyiwa hivyo, anaweza kuchukua hatua gani? Dunia imetengeneza ugaidi kwa sababu ya mambo kama haya. Dunia imetengeneza visasi kwa sababu ya mambo kama haya. Ujinga na upumbavu ambao unachochewa na watu wapumbavu wanaojiita viongozi wasiokuwa na busara. Watu wanapata chuki, watoto wao wameuawa hapa bila sababu. Polisi wanawinda watu kwenye nyumba. Mimi nilikuwa gerezani, nimetoka, nimeona hizo picha. Leo wao hawajui waliokwenda kuchunguza. Alafu wanataka kutisha watu na kublackmail. Utamtisha nani? Kwa lipi? Kwa sababu utatuweka ndani. Kwa sababu gani? Wewe ni Mungu. Unatutisha kwa lipi? Fanya unachoweza. Fanya chochote unachoweza, lakini we won't keep quiet katika nchi yetu. Hatutanyamaza. Hatutanyamazia uovu hata dakika moja. Na tukisema hivi tunasema kwa heshima kubwa sana. Wala hatuna tatizo na mtu yeyote. Tunachotaka ni haki itendeke kwenye nchi hii. Watu wamekataa uchaguzi kwamba uchaguzi huo hauwezi kutuletea ukweli. Ndicho Watanzania walichosema. Hakuna hata mtoto mdogo ambaye hajui hili kwamba tangu mwaka 92 Watanzania wamedai katiba ili wawe na uwezo wa kuchagua. Leo majaji wakuu wanakaa eti hawajui chanzo cha hasira za Watanzania waliojitokeza kuandamana. Watanzania walikuwa wanataka waweze kuchagua viongozi wao. Wametoka bila chochote, bila silaha, mmewajibu kwa risasi, mmeua maelfu ya watu wakiwemo watoto wadogo. Nafikiri kwamba hata mkibambikia watu kesi kwamba ndio kwa Mungu hayo yatakuwa yameisha, kwamba hamkuua. Kaini, naomba ukae mama, tutafanya jambo juu yako. Kaini alivyomuua ndugu yake, Mungu alimwambia damu ya ndugu yako itakulilia. Alimwambia mambo matatu. Damu ya ndugu yako itakulilia. Chochote utakachopanda hakitaota, na kikiota hakitazaa, hautakuwa na amani. Leo hata uchumi wetu unayumba, nchi iko mashakani kwa sababu wauaji wako on the throne. Innocent civilians wameuawa na hawana huruma, hawana remorse. Kwa nini? Kwa sababu hawatuoni kama binadamu. Ni busara tu kwamba unapopotea njia, you don't accelerate. Speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unakwenda Morogoro, umegeuka unaelekea Mkuranga, alafu unaongeza speed, unazidi kupotea. A sane person, mtu mwenye akili timamu, unasimama, unageuza gari, unaelekea ulikokuwa unaelekea. Na maana yake ni nini kwa lugha nyingine? Jamani, yametokea matatizo hatukuyategemea, tumeyaona, watu wameuawa, watu wamepoteza mali. Tusameheane. Naomba msamaha. I take responsibility kama kiongozi. Naomba tusonge mbele. Lakini unataka kutisha kila mtu anayesema ukweli. Nani ajui kwamba Lissu yuko ndani tangu mwezi wa 4 kwa uongo? Nani ajui? Hatukikaa naye, hatukimfunga, hatu kwamba unafikiri unaweza kumfunga Lissu umnyonge au baadaye ujifanye umemsamehe ili sasa ionekane kwamba wewe ni mtu mwema kwa sababu umemsamehe.
Hatutakubali msamaha huu. Hata Lissu hatakuwa tayari na huo msamaha. Kama una nguvu mnyonge, alafu tuone uishi milele tuone. Leo unalindwa, kesho mtalindwa, lakini watoto wenu na wengine na wengine hawatalindwa. Dharau za kuwatukana Watanzania. Muammar Gaddafi aliita watu wa Libya cockroach, kwamba ni mende. Waliiba mali za nchi yao everywhere. Kulikuwa na vituo vya mafuta vya oil Libya, vilikuwa dunia nzima. Ukienda Misri nzima ile ni oil Libya inaweka kule, vituo vya baba yao wamefungua. Hata ile Bahari Beach hiyo ni hoteli ya Muammar Gaddafi. Walifungua kila sehemu mahoteli. Mtoto wake yule anaitwa Saif al-Islam Gaddafi alikuwa anaenda na kodi hoteli kule polini kule Serengeti, Ngorongoro, kuna hoteli kule Grumeti kule ambayo chumba ni milioni 5 si ngapi. Wanachukua hoteli na vyumba 400. Wanaita wasanii wakina Beyonce si wakina nini, analipwa dola 200,000 300, wanakwenda kula shangwe pale. Juzi Saif al-Islam amekufa kama mzoga Benghazi kule. Wameiba pesa zetu hapa, wakaenda kuzificha Dubai. Juzi imefumuka vita ya Irani, Wairani wakaanza kutandika Dubai. Vifedha walivyokwenda kuficha kule vinatandikwa, wanaona vinateketea. Wakatuma hapa ndege, wanajifanya wanaenda kuokoa Watanzania, wanatuma ndege eti iende kuokoa Watanzania. Tunajua ndege ya Tanzania ilitumwa hapo kwenda kuchukua vifamilia vyao vinavyojificha kule. Kwani Watanzania wangapi wamepata madhara nchi hii? Mbona ndege haijatumwa Omani? Mbona ndege haijatumwa Qatar? Mbona ndege haijatumwa Saudi Arabia? Kwani Saudi Arabia hakuna Watanzania? Saudi Arabia imeshambuliwa kuliko inavyoshambulia nani? Mbona ndege haijatumwa Irani kwenyewe kuwachukua Watanzania? Hakuna Watanzania Irani. Kwa nini ilitumwa Dubai? Kwa sababu vifamilia vya kwao vinafichwa kule, ndege ya kwetu ikatolewa kwenda kuchukua vifamilia vyao, wanavirudisha. Hamtapata amani kama ndugu yake Kaini Abel alivyomuua ndugu yake. Hamtapata amani popote mtakapokwenda. Hata hizo fedha hamtazila kwa amani. Speed is useless when you are lost. Tunataka kujenga nchi kwenu wana Chadema. Tunataka kujenga nchi ambayo itaheshimu utu wa mtu, ambayo itamheshimu kila mtu. Hawa watu kwa kukosa heshima wameharibu sana nchi. Na chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kwamba ni tumaini litakalowarudishia hope ni sisi. Ni sisi Chadema. Na tumepimwa na tumethibitika. Lakini vile vile sisi ni binadamu, tuna makosa yetu. Lazima kila siku tujifundishe kuwa watu wema, kutambua madhumuni na malengo ya chama chetu kuanzishwa. Dhumuni la kisiasa kwenye katiba hii ibara ya 4, chama chetu kimeanzishwa ili kishinde dola kwa njia za kidemokrasia. Dhumuni la kiuchumi, kitumie rasilimali za nchi yetu kubadilisha maisha ya watu wetu, kama inavyosema katiba yetu ibara ya 9 kwamba lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake, na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo, mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaelekezwa kwa njia zitakazohakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa Na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Chama chetu kimeyaishi. Leo anazungumza hapa Mgawe, skendo kubwa kwamba juzi tu watu wamebomolewa mabarabara yao, I mean wamebomolewa nyumba zao. Kujenga nyumba ni lifetime achievement. Kuna mtu anazaliwa anakufa hajai kujenga nyumba. Mamilioni kwa mamilioni ya watu. Uongo kweli? Mtu amejenga nyumba is a lifetime achievement. Ana haki mliomfanyia, kesho yake mnambomolea bila kumlipa fidia. Wengine walikufa hapo Kibamba, tunajua. Mimi nilikuwa bungeni nilizungumza swala hili. Wamekufa watu wengi. Mmewaambia mnapanua barabara, alafu leo mmejimilikisha viwanja hivyo, mnajenga vituo vya mafuta. Fikiria hilo jambo, fikiria tu. Watanzania mna mioyo gani? Sijui mimi sijui nafikiria mambo kwa undani sana. Sijui wote mna moyo kama wa kwangu. Haya mambo haya yanachochea chuki, yanachochea uhasama. Tukikwambia angalia unapotea njia, unatupiga risasi. Tumekosa nini? Tumekosa nini? Katiba yetu inasema kama nilivyosoma kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendelezo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Tukikwambia vijana wa nchi hii wanamaliza elimu hawana kazi, nyie mnaenda kununua toothpick China. Jengeni kiwanda hapa, muajiri vijana hapa wapate kazi, muondolee umaskini kama katiba inavyosema. Unatupiga risasi. Makosa yetu ni nini tukikwambia hivi? Katiba yetu inasema utajiri wa nchi hii uondolee watu umaskini. Tunaposema jengea watu barabara nzuri, wasafirishe mazao yao, wauze, wajenge nyumba, unatuua sisi. Kosa letu ni nini? Tumekukosea nini? Tunaposema wajengee watu hospitali watibiwe kama wewe na Abduli wako mnavyotibiwa, tumekosea nini mpaka tupe kesi ya ugaidi na uhaini? Lissu amepigwa risasi for God's sake 17, Mungu amemwokoa, ni muujiza duniani. Leo unamshikilia kwa siku zaidi ya 360, unamshikilia kwa uongo. Likitokea lolote la kutokea, Watanzania wakaamua kufanya kitu watakachokifanya, utasema kwamba unaunda tume tena ikachunguze chanzo ni nini? Utasemaje? Utawaambiaje ndugu zangu? Utawaambia mchukueni mkamziki? Utasemaje? Tukisema haya tumekosea nini? Tunapokuonya kwamba huku unakotupeleka unatuingiza shimoni, ubaya wetu ni nini? Yule anayekwambia twende shimoni hivyo hivyo, na yule anayekwambia kuna shimo hapo, nani mbaya? Wanachadema, tunahitaji kubadilisha nchi. Wajibu huu ni mkubwa, ni mzito, ni wajibu unaoendana na uzito mkubwa sana, sio furaha. Ni wakati wote tunaishi kwenye line, maisha yetu yako kwenye mstari wakati wote. Lakini kwa sababu Mungu yupo, tunajitia moyo na tunasonga mbele na tutafanikiwa. Nendeni mkajenge chama hiki. Usifurahie kujiita mwenyekiti wa kata. Timiza wajibu. Kaeni vikao. Jengeni ofisi, mna uwezo. Kwani makanisa yanajengwa kila kijiji nchini. Uongo kweli? Misikiti inajengwa kila kona nchini. Nani wanaoijenga hiyo misikiti? Wananchi wenyewe kwa kuchangia.
Nyie watu wa Ubungo, watu wa Kibamba, mkiwa determined hamshindi kujenga ghorofa pale. Je, mnaona umuhimu huo wa kujenga chama kitakachobadilisha maisha yenu? Hamjauona kwa uzito mnaouona mimi. Ndio maana tuko hapa. Watu wanataka kadi. Kila siku tunakuta watu wamesimama barabarani, ana spika yake, anahubiri neno la Mungu. Hamjawaona? Wengine wanapanda kwenye mabasi wanahubiri, hamjawaona? Nani amefanya kazi ya Chadema kwa bidii na ya ukombozi wa nchi hii, ambayo hiyo kazi itakuletea maji, itampa mtoto wako elimu, itakupa matibabu bora duniani hapa, itakupa na fedha za kumchangia Mungu? Kwa sababu kama huna hela, huna kazi, kanisani utatoa nini au msikitini utatoa nini? Maisha ya kiroho lazima yaendane na ya kimwili. Ukienda kuabudu Mungu huna fedha, kila wakati utakufuru, utatamani, umevunja ahadi ya Mungu, wewe ni mtenda dhambi. Ukiwa contented utamwabudu Mungu, kwa sababu mali zote za dunia hii ni za Mungu, na Mungu anasema yeye ni baba yetu. Nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, na akimwomba samaki atampa nyoka? Kama Mungu utajiri wote ni wa kwake, ametupa sisi, anataka tuwe contented. Wanaotuharibia ni wabinafsi wachache duniani ambao wamejilimbikizia utajiri wako wa kwangu. Mtu ana gari 20, amechukua na ya kwako na ya huyu na ya huyu, ana nyumba 200, zingine hata hazijui. We unalala, amechukua nyumba yako, amechukua ya yule, amechukua ya yule, ambazo tungegawana equitably, kila mtu angepata. Kwa sababu ndio maana Mungu akatupa dhahabu hapa. Ukiwa na umeridhika, utakuwa na utulivu wa nafsi kumsikiliza Mungu na kusikiliza neno lake na kuchangia neno lake. Kwa hiyo ni muhimu kama tunavyojenga makanisa, tunavyojenga misikiti, tujenge na maisha yetu hapa duniani. Haya mbinguni, mchungaji, hatuyajui vyema. Tunaambiwa huko tutakula shangwe, lakini tuanze kula shangwe kwanza hapa tunayoijua, tunayoiona hapa, na hiyo iko mikononi mwetu. Kuwa na utajiri, kuwa na maisha bora, kuwa na serikali inayotusikiliza, inawezekana. Tuna rasilimali za kutosha. Hakuna muujiza. Hebu fikiria hivi, hili jiji la Dar es Salaam lina watu milioni 8. GDP ya nchi hii, kipato cha nchi hii, robo inatoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Meya wa jiji hili anaitwa Shetta. Hebu fikiria hiyo seriousness mlionayo kama Watanzania, na unacheka yaani kwamba Shetta darasa si la pili, si sina shida naye. Shetta ukimuuliza what is your plan kwenye decongestion ya Dar es Salaam, kwenye kuhakikisha barabara zinatembea, anajua? Yuko pale anasukumwa tu karagosi, anasainia watu, sio anafanya, akiendeshwa na gari, ana plani gani kuhusu hata taka za mji wa Dar es Salaam? Ana plani gani kuhusu watu kupata maji? Maji yanayozalishwa nchi hii yanayoletwa jiji la Dar es Salaam, 54%, 54% yanapotea njiani, mabomba yametoboka, yanapotea kabla ya kufika kwa watu. Maji yanayowafikia yameshazalishwa kutoka kule si nini Ruvu juu, si yameshawekewa dawa. 54% yanapotea njiani, 40% na kitu ndio yanafikia watu. Shetta analijua hili? Shetta anajua hata zimamoto inafanyikaje? Yaani Shetta anakaa na meya wa New York au wa London, anakaa na meya wa mji wa Dubai, au anakaa na meya wa jiji la Berlin, wanafikiria miaka 30 40 inayokuja. Shetta anaweza kufikiria hivi? Anajua hata kwanza ni nini anachotakiwa kufanya. Ndio maana mimi nasema kuna matusi yamefanywa kwenye nchi hii, hata watoto hawaoni umuhimu wa kwenda shuleni.
Kwa sababu wanaaminishwa any fool, mjinga yoyote anaweza kuwa yoyote. Leadership is not for fools. Uongozi sio kwa ajili ya wajinga. Uongozi ni kwa ajili ya watu wenye akili. Wanafikiria maisha ya watu, wana plan. Watu waliofikiria ndege sio wajinga, sio kina Shetta. Watu waliofikiri kubuni umeme tunaotumia na microphone sio wajinga, ni watu wenye akili. Hakuna kitu duniani kinaweza kufanyika kwa watu wajinga. Inakuwaje mjinga abuni kuhusu elimu ya mtoto wako? Atabuni nini sasa kama sio ujinga? Kwa sababu mjinga atabuni ujinga, mwenye akili atabuni kitu chenye akili. Mmekabidhi elimu ya watoto wenu kwa mtu ambaye hajui umuhimu wa elimu. Na nimetoa mfano. I've got no problem at all. Simjui, sijai kukutana naye. Lakini je, nenda ulale ufikirie. Yeye ndo ana plani barabara zenu. Yeye ndo ana plani mpate maji. Meya ndiye ana plani elimu ya mtoto wako. Ndiye ana plani matibabu yako. Wabunge, angalia aina ya bunge. Tumekabidhi maisha yetu kwa ng'ombe. Mang'ombe yanakaa kujadili maisha yako. Watu wana darasa la pili na
Najua hata humu humu watainuka kunishinda, kunipinga, kunichafua, I don't care. Mama dunia wanachama, mnajua dhamira yangu. Ukiona moyo wangu tangu nilipoingia Chadema mpaka kesho niko hivi. Wote na sina tutajenga mfumo rahisi wa kidijitali ambao sasa hivi ukisajili mwanachama Ubungo, remittance yako haitasubiri tena kwenda makao makuu, kwa sababu makato yatakuwa yanakatwa direct. Makato ya yule aliyesajili yanaingia kwenye simu yako, makato ya chama Ubungo yanaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Ubungo. Ili kila kinachopatikana kije kwenu. Na sisi tumeamua kuwa wawazi. Ndio maana leo tulitangaza watu kuchangia chama tarehe 15 mwezi wa 4.
Na sisi tulisema tutakuwa tunakuwa transparent, hata tukipata shilingi 100 tutasema shilingi 100. Ilikuwa nahojiwa siku moja na unajua leo imefika shilingi ngapi? Tangu tarehe 15 mwezi wa 4 tulipotangaza kwamba watu wachanga mpaka leo tarehe 26 mwezi wa 4, wanachama waliochanga shilingi 100, 100, 200, 300 wamechanga milioni 21,397,000. Milioni 21,397,000. Sasa hii kasi sio kubwa, lakini ni nzuri, tunawashukuru kwa sababu watu wanachanga shilingi 500, 200, 300 mpaka zinafika milioni 21. Hakikisha wewe unajipa jukumu la kuhakikisha unachangia chama. Hatuna ruzuku sasa. Kwa kusimama sasa tunachukia. Ilikuwa milioni 100. Lakini ngoja niwaulize. Nani miongoni mwenu ambayo kila Jumamosi, Jumapili au Ijumaa anaenda msikitini kanisani? Nani miongoni mwenu wanafanya hivyo? Nyoshe mkono tuone. Ambao kila weekend unaenda kusali, nyoshe mkono tuone. Wote sio? Wote tunaenda kanisani, msikitini, sio? Na kila Jumamosi tumelipa commitment. Huwa tunatoa sadaka. Uongo kweli? Jipe commitment hiyo hiyo kwa Chadema. Wewe jipe hata kwa mwezi huu kwamba kila mwezi andika popote. Kama hujajiunga na ule mfumo, hakikisha kila mwezi unachangia chama. Watu siku na watu milioni 8. Milioni 8. Hatutarudi mpaka milioni 8. Tutakuwa na ofisi kila mtaa. Tutakuwa na magari kwenye majini. Tutalipa makatibu, tutakuwa na mapikipiki, tutaweza kuboresha chama. Tutatransform kwenda kwenye level ambayo leo kwa kujitolea sisi hatuwezi. Tukiwa na bilioni 8 utakuwa fikiria wewe wao, fikiria wewe mziki kama una uwezo. Basi hata watu milioni, hata watu 500,000 zitaanguka barabarani na nyingine kwenye za dunia na mambo wanasahau. Zile kwenye uwepo mzuri zinapokea neno, zinafurahia, baadaye kidogo zimesahau. Zile kwenye mambo, lakini akasema zipo zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Hiyo msiwe wale mnaodondoka kwenye miiba. Heche amekuja hapa, kesho ukija kwenye kikao Heche hayupo, wewe uchangii chama, hufanyi chochote, mtu milioni 22. Commitment ya Mungu awabariki sana. Samehe na.